Mungu wa Yakobo na baba yetu. E Mungu wa mbinguni, tunalinua jina lako, tunakutukuza, tunakusifu Mungu na kukushangilia kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda sisi upeo.
Kwa ajili ya baraka zako.
Unatupenda kila siku, tena unatupenda kwa kupenda tu mwenyewe, si kwamba kuna jambo lolote tunalolifanya mbele za uso wako likatufanya sisi tuweze kustahili kupokea upendo huu, bali neema yako inakuwa juu yetu, na ndiyo maana Bwana unaendelea kutuneemesha, tunaendelea kuwa wazima, tunaendelea kuwa wenye afya, na hivyo Mungu tuna kila sababu ya kusema asante kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo unatendea katika maisha haya.
Ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako na mamlaka zako. Ninakushukuru kwa ajili ya kunipa kibali tena cha kufika madhabahuni maana najua si kwa akili zangu, si kwa uweza wangu, bali ni kwa ajili ya neema na baraka zako. Lihimidiwe jina lako, utukufu na heshima ni vyako. Asante Bwana kwa ajili ya neema, asante Bwana kwa ajili ya ulinzi wako. Asante Bwana kwa maana umenilinda, umenipigania, umeniepusha na kila ajali na kila dhoruba mauti. Mungu, ninakushukuru kwa neema na kwa baraka zako zako.
Asante Mungu wetu hata kwa ajili ya siku hii ya leo Bwana, siku ambayo Mungu umetupa katika maisha haya kama zawadi tu.
Asante kwa ajili ya jioni ya leo ambayo Mungu umenipa kibali tena cha kusogea madhabahuni kwako. Nami ninajisogeza madhabahuni kwako kwa toba.
Tunakushukuru ee Mungu kwa kuwa tangu asubuhi tumeendelea kuona mkono wako.
Ninaomba toba unihurumie na kuniokoa. Ninaomba toba unisamehe, kwa maana nimekutenda dhambi kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kusengenya, kwa kutopata, kwa kujua au kutojua.
Tumekuwa tukifanya shughuli zetu mbalimbali, shughuli zetu za biashara, shughuli za maofisini, shughuli za mifugo, shughuli za kilimo na mambo mbalimbali, tukiongozwa na we Mungu wetu.
Ninaomba toba, usiniache na wala usinitupe, bali Bwana nikauone mkono wako, nikazione neema zako na baraka zako zikiwa pamoja nami.
Na ndiyo maana jioni hii Bwana tumekuja mbele za uso wako tuweze kukushukuru kwa ajili ya baraka tulizopokea mchana mzima wa leo.
Ninajisogeza madhabahuni kwako kwa ajili ya kutafuta uso wako. Ee Mungu, ninaomba ukanionekanie, ninaomba ukajidhihirishe, ninaomba usinyamaze kwa ajili yangu, maana umesema wewe unatengeneza njia pasipokuwa na njia.
E Mungu, tunaomba uendelee kutubariki, endelea kututunza, endelea kutulinda, endelea kutupigania.
Nami Mungu ninakuomba Bwana ukanitengenezee njia katika haja za moyo wangu, maana Bwana wanijua kuliko hata Ee Mungu, ninaisogeza
Lakini zaidi sana tukijitazama tulivyo, tunaona tu wanyonge, tu wadhaifu, tusiostahili mbele za uso wako, kwa sababu katika kuenenda kwetu tunajua tumetenda yaliyo kinyume na mapenzi yako.
neema yako ambayo Mungu unaiachilia kwa ajili yako katika wako
Hatujaenda sawasawa na jinsi ambavyo Mungu unahitaji tuenende.
Mungu, ninakuomba uingilie kati.
Tumekutenda dhambi Bwana. E Mungu, tunaomba rehema zako Bwana, utuhurumie, ututakase, utuoshe kwa damu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo.
Ninaomba Bwana ukatengeneze njia pasipokuwa na njia. Ninamkabidhi mikononi mwako mtoto Mwalukasa, e mwana Lukasa. Mungu, ninakuomba ukampiganie, maana ndiye ambaye umemwinua kwa ajili ya kumtumikia.
Tusafishe Mungu, ili tuonekane tu wenye haki kusimama mbele za uso wako.
Mungu, ninaomba ukaachilie maarifa ndani yake, ukamng'oe na kutengua kila roho ya mauti ambayo imepanda ndani yake.
E Bwana, sisi peke yetu hatuwezi. Tunakuhitaji sana Mungu wetu, tunakuhitaji katika maisha yetu.
Mungu akaende kutenda sawa sawa na wengine walivyotenda kwa kuitumia ile barua, maana Bwana wajua kuna ujumbe katika kuitumia kwa ajili yako, maana najua simefika mwisho, lakini Mungu kwa ajili ya ile barua nina imani Bwana unaenda kutenda, na hata ikiandikwa Bwana inaenda kutenda.
Tunahitaji sana nguvu zako na baraka zako Bwana ziweze kutusaidia katika maisha haya, na hasa sisi tunaolitumaini na kulitegemea jina lako. Tunatafutwa na adui mwovu Ibilisi, anatutafuta ili aweze kuturudisha nyuma na kutukwamisha. Lakini Mungu, tunaamini ya kwamba kuwepo mikononi mwako ni salama, na ndiyo maana hatuachi siku hadi siku kulikimbilia jina lako, maana wewe ndio Mungu wetu, tena wewe ndio kimbilio letu.
Mungu, ninamzingira kwa damu ya Yesu, nikiomba Bwana akaende kutenda sawasawa na mapenzi yako. Ninaachilia neema, ninaachilia kibali, ninaachilia neno lako likaende Mungu kutupa maarifa kwa ajili ya kutenda sawasawa na mapenzi yako.
E Bwana, tunaomba utubariki hata saa hii tunapoenda kusikia ujumbe wa neno lako. Mungu, shuka mwenyewe useme nasi, tuelekeze Bwana inavyotupasa kuishi katika maisha haya kwa neno lako Mungu.
Asante kwa jioni ya leo, naomba malaika wako wa zamu wakashuke na kutuhudumia, maana umesema wakusanyikapo zaidi ya mmoja, nami niko katikati yao.
Neno lako lituimarishe, neno lako litutie nguvu, ili tuendelee kusimama mbele za uso wako tukiwa wenye nguvu na wenye ujasiri katika kushuhudia habari zako hata kwa watu wengine.
Nasi Mungu tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya jina lako. Tunaomba Bwana ukashuke ukatuhudumie, ukashuke ukatupiganie, ukashuke ukatutetee, ili Bwana tukaione neema, tukazione baraka zako zikiwa pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaalika nguvu zako na Roho Mtakatifu wako, utukufu wako Bwana upate kutufunika saa hii.
Ninasema asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo.
Roho Mtakatifu wako awe nasi saa hii Bwana, akawe mwalimu na kiongozi wetu, akatupe mafunuo mapya kupitia neno lako katika maisha haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu, tunaomba ukashuke ukatuhudumie, ukatufundishe, ukatupe maarifa mapya. E Mungu, tunawasogeza madhabahuni kwako wagonjwa, yatima na wajane, ukawakumbuke Bwana, walioko mahospitalini, walioko majumbani, Mungu ukawakumbuke.
Tubariki sisi sote, hata wenzetu walioko njiani wanakimbia kuja hekaluni mwako, wakusikie wewe, wakutane na wewe, maana mahali hapa Bwana ndipo palipoandaliwa rasmi pa kulikalisha jina lako.
Ninaomba toba kwa ajili yao, maana wengine wamekata tamaa kutokana na mapito yao, wengine wanaona kama Bwana haupo. Mungu, ninaomba ukawakumbuke, usiwaache na wala usiwapungukie, bali neema yako na baraka zako zikawe juu yao, katika jina la Yesu.
Tunaamini jina lako linakaa mahali hapa, na hivyo tukiingia mahali hapa tuna uhakika ya kwamba tunakutana na wewe Bwana. Shuka mwenyewe saa hii Bwana, useme nasi neno lako sawa sawa mapenzi yako.
Ninapakusanyika mahala hapa kwa damu ya Yesu, tukikamata akili zetu na ufahamu wetu, shetani asipate kibali cha kutuvuruga, bali Mungu, neno linaloenda kupita kwa mtumishi wako likawe ni neema na baraka kwetu.
Kila mmoja kadri ulivyomwandalia kwa jioni hii aweze kupokea sawa sawa na neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jioni hii tunatafakari umuhimu wa kutunza uhusiano wetu na Mungu. Kutunza uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aweze kusikia maombi yetu, ni lazima sisi tuweze Kutunza mahusiano kati yetu sisi na Mungu. Na hakuna namna nyingine ya kutunza uhusiano wetu sisi na Mungu isipokuwa ni kwa njia ya kumcha Bwana na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana na kumtumikia. Tena kumtumikia kwenyewe kule ni kule kumtumikia kwa kweli na kwa moyo wote, lakini pia na kumwamini Mungu pamoja na kumtegemea pasipo kutegemea miungu mingine. Hayo tu ndiyo yanaweza kufanya sisi tukawa na uhusiano na Mungu wetu. Na tunapokuwa na uhusiano na Mungu wetu, Mungu anapata nafasi ya kuwa nasi. Mungu anapata nafasi katika mioyo yetu. Anaweza kuwa kiongozi wetu, anaweza kuwa mlinzi wetu, anaweza kutuepusha na kila hatari mbalimbali, na kila tukimuomba Bwana atatusikia, kwa sababu tunamwabudu yeye, tunamcha yeye, tunamtumikia yeye na tunamwamini pamoja na kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukitazama katika maisha tunayoishi, jambo kubwa linalosumbua kwa Wakristo wengi ni kweli kwamba Wakristo wengi wanamcha Mungu, tena wanamtumikia Mungu kwa uaminifu sana, tena wanamwamini Mungu kisawasawa, lakini tatizo lipo kwenye kumtegemea. Wakristo wengi kwenye jambo la kumtegemea imekuwa ni changamoto. Kama kuna kumtegemea basi si kwa ukamilifu, wanamtegemea kwa kuchechemea. Na kuna wengine pamoja na kumtegemea Mungu, lakini bado wana vitu vingine vya ziada wanavyotegemea zaidi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yao wanaendelea kumtegemea Mungu, lakini miungu ile ya asili yao hawaachi. Nakuta Mkristo anashiriki ibada, anashiriki kwenye maombi, mpaka anafunga, lakini akirudi kule kwao anarudi kutumikia miungu ile ya asili yao. Na kuna mwingine anajua kabisa kwamba yeye ni Mkristo na anaamini hivyo kwamba yeye ni Mkristo na haimpasi kutumikia miungu mingine. Kwa hiyo anaposhirikishwa na jamaa yake kwamba anapaswa kutumikia miungu mingine, anasema kabisa kwamba jamani, mimi mwenzenu nimeokoka, siwezi kuja kuitumikia miungu hiyo, siwezi kuja kuabudu hiyo miungu, isipokuwa kama kuna michango niambieni. Kwa hiyo anashirikishwa habari ya michango, anachangia kwenye vile vitu vinavyohitajika kutolewa kwa miungu. Ni Mkristo, anajua kabisa ameokoka, lakini yeye hataki kwenda isipokuwa anashiriki kwa namna ya kuchangia michango. Hata kama haushiriki, lakini unachangia michango, na uwe ni mwabudu miungu mingine kama walivyo wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika shida hii iliwakuta hata wenzetu taifa la Israeli. Sisi wote tunafahamu ya kwamba taifa la Israeli tangu wanalia kilio chao kule Misri, na Mungu anasikia kilio chao, hata anamtuma nabii, anatuma mtumishi wake Musa ili aende akawatoe katika nchi ile. Wanafahamu michakato mizima iliyofanyika hata kufanikisha kuwatoa, hata namna alivyoweza kuwapitisha na kuwaongoza katika mapito magumu ya kuvuka bahari ya Shamu, kupita katika jangwa, Maeneo yasiyokuwa na maji, maeneo yasiyokuwa na chakula, lakini Mungu aliwalisha na aliwaongoza. Tena Biblia inasema katika safari yao ya miaka yote ile bado miguu yao haikuchoka, iliendelea kuwa na nguvu hata wakaweza kufika katika nchi ile ya ahadi. Lakini walipofika katika nchi ile ya ahadi waliwakuta wenyeji. Wenyeji walikuwa na ibada zao, wenyeji walikuwa na miungu yao. Hali hiyo ikawapelekea na wao kutamani kuishi kama wanavyoishi wale wengine. Tulikuwa kwenye somo la jana, tuliona walitamani na wao kuwa na miungu, kuwa na mfalme kama wafalme, kama mataifa mengine yalivyokuwa na wafalme. Pamoja na kukataliwa, lakini waling'ang'ania, walitaka iwe hivyo. Mungu akawacha wawe hivyo, na baadaye wakampata mfalme Sauli. Hiyo peke yake haikutosha, bado wakaendelea kutamani pia kuishi maisha waliokuwa wanaishi wale wenyeji wa mji ule, wakiendelea kuabudu miungu yao. Biblia inatuambia kwamba walikuwa na miungu, kulikuwa na mungu waliyemwita Baali, ambaye huyu Baali alikuwa ni mungu mume, na waliamini kwamba huyu mungu mume ndiye anayeleta mvua. Wenyeji wale walikuwa wanaamini hivyo kwamba wakiona mvua inanyesha basi wanajua hizi ni baraka za Mungu Baali zimeshuka. Lakini pia hawa wenyeji walikuwa na mungu mwingine alikuwa anaitwa Ashera. Huyu Ashera alikuwa ni mungu mke. Waliamini kwamba uzazi unapatikana kwa mungu huyo, kwa hiyo walikuwa wakimwabudu. Ikifika muda wanapohitaji mvua wanamwabudu mungu Baali, wanapohitaji uzazi wanamwabudu huyu mungu Ashera. Kwa hiyo Israeli walipoingia katika ile nchi wakaona hili jambo mbona ni jambo zuri, wakasahau ukuu wote wa Mungu, hata na wenyewe wakatamani kufanya hayo. Lakini hawakumwacha Mungu. Walikuwa ikifika muda wa kumwabudu Mungu wanamwabudu Mungu. Ikifika muda wa kumwabudu Baali wanaenda kumwabudu Baali. Ikifika muda wa kwenda kumwabudu Ashera walienda kuabudu Ashera. Kwa hiyo walimchanganya Mungu na miungu mingine. Hali hiyo ikasababisha Mungu akawaacha. Utukufu wa Mungu ukatoweka katikati yao, wakaenda kama wanavyotaka wenyewe. Hata kama wao ndani ya mioyo yao waliona kama bado wana Mungu, lakini ukweli kwamba Mungu alikuwa ameshatoweka, alikuwa amewaacha kwa sababu walikuwa wamemchanganya Mungu na miungu mingine. Tunaweza kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 7. Samueli wa kwanza mlango ule wa 7, tutaanza kusoma mstari ule wa 2 hadi ule wa 11. Na hapo tutaona jinsi ambavyo walivyofanya kipindi wamemchanganya Mungu na miungu mingine, namna ambavyo hata walipoingia kuomba hawakuweza kupata majibu, hawakuweza kupata matokeo, kwa sababu walimchanganya Mungu na miungu mingine. Mpaka pale walipotengeneza mioyo yao, wakaamua kutubu dhambi hii na kuiondoa miungu yao ile waliokuwa wanaiabudu, na wakatubu kwa Bwana. Bwana ndipo aliporejesha uhusiano kati yao na Mungu. Samueli wa kwanza mlango ule wa 7, tuanze kusoma mstari ule wa 2. Anasema, ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath Yearim, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamuombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akisema, Ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtegemee Bwana mioyoni mwenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyanyunyiza mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanya Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika nchi ya Beth-Kari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, katika maisha ya taifa la Israeli, hawa wana wa Israeli walikuwa wameona mambo yaliyo mazuri sana ambayo Mungu alikuwa akifanya katikati ya maisha yao, na Mungu alikuwepo katikati ya maisha yao, na hasa walipokuwa wakiliona lile sanduku la agano. Sanduku lile lilikuwa kama alama ya uwepo wa Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa kila wakienda mahali popote, wanapotoka kambi moja kwenda kambi nyingine, wanapokuwa wamelibeba sanduku lile la agano, walikuwa wanaona kabisa katika sanduku hili linaashiria kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Kwa hiyo walikuwa na uhakika na maisha yale, walikuwa na uhakika na usalama wao wanapoliona sanduku lile la agano. Lakini kwa sababu ya kosa lao lile la kuchanganya imani ya kumwamini Mungu pamoja na kuamini miungu mingine, kulifanya kuwa chukizo kwa Bwana, na Bwana akawaacha ili waendelee kama wanavyotaka wenyewe. Na mwisho wa siku Bwana Mungu akainua taifa la Israeli, akainua taifa la Wafilisti ili liweze kuwapiga Waisraeli kama adhabu ya kuwakumbusha wajue kwamba Bwana Mungu ameondoka kwao, hayupo nao kwa sababu wameabudu miungu mingine. Kwa hiyo Taifa hili la Wafilisti linapokuja, wana wa Israeli wanajua kama wao bado wana Mungu, kumbe Mungu alishaondoka muda mrefu. Kwa hiyo wanapoanza kupigana na Wafilisti, taifa la Israeli walipigwa vibaya mno. Walipigwa vibaya mno, hata wao wenyewe wakashangaa, kwa sababu haijawahi kutokea kipigo kile walichopigwa. Ukisoma katika mstari wa mtangulia inaeleza, walishangaa kwamba imekuwaje leo tumepigwa hivi. Tena wakasema imekuwa kwa nini Mungu ameamua kutupiga hivi? Yaani walikuwa wanatambua kwamba kipigo hiki si cha kawaida, isipokuwa ni Mungu mwenyewe lazima amehusika katika kipigo cha namna hii. Kwa hiyo wazee wakaitana, wakajadiliana, wakafanya tathmini kwamba kwa nini leo tumepigwa kiasi hiki. Wakajua tumepigwa kiasi hiki kwa sababu tumemwacha Bwana. Lakini katika fahamu zao na akili zao walijua kwamba tumepigwa kwa sababu hatujaja kupigana tukiwa tumebeba sanduku la agano. Kwa hiyo walikuwa wanasema tumemwacha Mungu kule, tumekuja sisi peke yetu kupigana. Kwa hiyo wakaamua kufanya maamuzi kwamba sasa jamani, hebu tukamlete Mungu wetu. Kwa hiyo wakatuma watu waende wakachukue sanduku la agano walilete kambini, wakiamini kwamba kuwepo na sanduku la agano hapa ndio uwepo wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wakati sanduku lile linaingia kambini, Israeli walishangilia sana, waliimba wakishangilia sana, wakiamini kwamba Mungu wao amekwisha kuingia kambini. Lakini wale Wafilisti waliposikia kelele zile, na wale Wafilisti wakaingiwa hofu, wakaamini kwamba bila shaka Mungu wao amekuja kuwasaidia. Na kwa vile taifa la Israeli walishaona kwamba tayari Mungu wao amekuja kuwasaidia, wakajipa matumaini kwamba sasa tukienda vitani tutashinda. Kwa hiyo wakaenda vitani wakiwa na sanduku la Bwana, wakiwa na sanduku la agano. Pamoja na kuwa na sanduku la agano ambalo walitumaini kwamba kuwa na sanduku la agano ni ishara ya uwepo wa Bwana, bado walipigwa. Walipigwa tena, walipigwa vibaya, halafu na sanduku la agano likatekwa, likachukuliwa na Wafilisti. Wafilisti wakachukua sanduku la agano wakaondoka nalo wakiwa wanafurahi, wakasema tumewapiga na tumechukua Mungu wao. Wafilisti waliamini hivi. Ndipo taifa la Israeli walipolia, wakamlilia Bwana. Walilia sana, lakini hawakuona matokeo. Kwa nini hawakuona matokeo? Walikuwa wanalia, lakini Mungu Baali bado wanaye na Mungu Ashera bado wanaye. Hawakuweza kuona matokeo. Mungu hakurudi hapo, pamoja na kilio chao, Mungu hakurudi hapo. Ndipo Mungu anamtuma Samueli aende akawaambie ni kitu gani kinachowakwamisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samueli anaenda anawaambia kwamba nyie kama kweli mnataka kumrudia Bwana, mnataka kurudisha uhusiano wenu na Mungu, toeni miungu hii, muiondoe isiwepo katikati yenu, ondoeni. Halafu mkishaondoa mtubu, mkisha kutubu mtumikieni Mungu peke yake pasipo kuchanganya na vitu vingine vyovyote. Hapo Bwana Mungu anaweza kurudi tena katikati yenu. Uwepo wa Mungu utakuwepo katikati yenu, na kwa njia hiyo Mungu anaweza kuwaokoa na mikono ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa neno la Samueli, na kwa sababu walijua Samueli ndiyo kiongozi wao, Samueli ndiye kuhani wao, Samueli ndiyo mwamuzi wao, wakageuka, wakakubali, wakatii. Baada ya kutii, ndipo Samueli anawaambia, kusanyikeni Mispa. Watu wakakusanyika hapo Mispa, wakachota maji, wakayamimina mbele za Bwana, wakafunga, wakalia, wakaomboleza, huku wakiwa wametoa miungu ile ambayo walikuwa nayo. Kwa njia hiyo Bwana Mungu alirudi katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu akarudi katikati ya maisha yao. Uhusiano ule wa kati yao na Mungu ukarudi tena. Na wale Wafilisti waliposikia kwamba Israeli wamekusanyika hapo Mispa, Wafilisti wakajua kwamba itakuwa kama jana. Wakajua hawa kwa vile tunawamudu, twendeni tukawapige tena. Israeli wanapoona Wafilisti wanakuja, wenyewe wanaingiwa hofu kwamba hey, hivi na leo kipigo tena, tunapigwa tena. Wanamwambia Samueli, Samueli, tunaomba usiache kumlilia Bwana, endelea kumlilia Bwana ili atuokoe na mikono ya hawa Wafilisti. Samueli, Biblia inasema alipoomba kuwaombea kwa Bwana, Samueli alichukua mwana wa ng'ombe, mtoto wa ng'ombe ambaye bado ni mchanga, ambaye bado nyama yake laini, akamtoa sadaka ya kuteketeza, huku akiambatanisha na maombi ya kuwaombea taifa la Israeli. Wakati Samueli akiwa katika tendo hili la kutoa hii sadaka, Wafilisti wanakuja, wanajua sasa na leo wanakuja kuwapiga, wapige wachukue mateka, na wanajua kwamba watawapiga kirahisi kwa sababu wanaamini kwamba kitendo cha kuteka sanduku la agano, kwa sababu sanduku la agano wanalo kule, kwa hiyo wanaamini kwamba wamemteka Mungu wao, kwa hiyo sasa watakuja kujipigia tu. Kwa hiyo wanakuja wakiwa na ujasiri. Kumbe sanduku la Bwana ilikuwa ni kama alama tu, lakini Mungu wa Israeli, kwa sababu Israeli walitubu, walifunga, wakalia, wakaomboleza, na kiongozi wao huyu Samueli akatoa sadaka ya kuteketeza kwa ajili ya Bwana akiambatanisha na maombi. Bwana alirudi kuwasaidia Israeli. Kabla Wafilisti hawajafika kambini kwa Waisraeli, Mungu aliwapiga huko huko kwa ngurumo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliwapiga kwa ngurumo kubwa, wengi wakafa, wengi wakaangamia. Walipoangamia, jambo hili wanaangamia mbele ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakashangilia, hata wakawafuatia kuwapiga waliosalia. Biblia inatuambia waliwapiga mpaka kwao, waliwafuata mpaka kwenye nchi yao, wakawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hiyo wakawa wamerudisha uhusiano wao na Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma maisha walioishi wana wa Israeli hayana tofauti na maisha tunayoishi sisi katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu walikuwa na maadui mataifa mengine, sisi maadui tunao katikati ya maisha tunayoishi. Tuna maadui wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapaswa kujifunza jambo moja katikati ya maneno haya ambayo tumeyasoma, kwamba tukitaka kuwashinda hawa maadui zetu, tunapaswa kutunza uhusiano wetu sisi na Mungu katika maisha haya. Tutunze uhusiano wetu na Mungu, tumfanye Mungu awepo katika maisha yetu siku zote, asiondoke kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumfanya Mungu awepo katika maisha yetu, asiondoke katika maisha yetu kwa njia ya kumcha Mungu, kwa njia ya kumtumikia Mungu kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. Hayo yanaweza kumfanya Mungu awepo katikati ya maisha yetu muda wote na asiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliona katika utangulizi nilisema kumcha Bwana ni rahisi sana, kumtumikia ni rahisi sana, kumwamini ni rahisi sana. Shida inakuja kwenye kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kumtegemea hapo ndiko kwenye changamoto. Hata ukimwona mtu wa mataifa anafahamu kwamba Mungu yupo na anamtaja Mungu kwamba Mungu yupo. Hata likitokea jambo fulani utasikia anasema Mungu wangu. Anajua kwamba Mungu yupo, lakini shida ni kwenye kumwamini na kumtegemea. Hapo ndio inapokuwa changamoto. Watu wengi wanaweza kumwamini Mungu lakini hawamtegemei. Bwana Yesu asifiwe. Katika waraka kwa Waebrania anasema hata shetani anamwamini Mungu tena anatetemeka. Anamwamini Mungu mpaka anatetemeka. Shida inakuja wapi? Hamtegemei Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi wanadamu vivyo hivyo, kuna watu wengi wanaomwamini Mungu lakini hawamtegemei Mungu. Wanamtaja Mungu, wanamtaja Mungu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali sana na Mungu. Kwa hiyo wanapokutana na changamoto yoyote ile hawamtegemei Mungu, wanategemea vitu vingine. Kuna watu wengine wanategemea waganga. Akiumwa kidogo tu basi yeye anakimbia kwa mganga. Akiumwa kidogo tu akili yake kwamba nimerogwa. Kwa hiyo kama nimerogwa lazima nikimbie niende kwa mganga. Kuna mwingine akipata matatizo tu anasema sijui anaenda kwa mganga, alafu anaambia unajua wewe hukuzika baba yako, hukuzika babu yako. Babu yako amelivyolala kaburini amekunja miguu. Kuna vitu vya namna hiyo. Sasa nakujaje? Watu walimnyosha vizuri wakamweka kwenye sanduku. Hivi lile sanduku lile kweli mtu anaweza kukunja miguu? Ndimo tunamodanganywa. Kwa hiyo mtu anajenga imani yake kwamba kwa vile sikumzika babu yangu amekunja miguu, basi amechukua mbuzi anaenda kupeleka ili katolewe kafara, akiamini kwamba kwa njia hiyo matatizo yake yanakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna matatizo yanayoisha kwa namna hiyo, isipokuwa kinachofanyika ni imani. Yaani unapoamini kwamba kwa njia hii matatizo yangu yanaisha, unaenda kufanya kwa imani. Yaani wakikuuliza mara baada ya kufanya lile, wakikuuliza unajisikiaje? Utasema leo naona kama nafuu. Hamna unafuu wowote.
Kaimani kale kamekufanya kama uone huko nafuu, kumbe hamna unafuu wowote. Halafu ukitoka unapoendelea na kale kaimani unaona kama unafuu nafuu nafuu, kale kaimani kanapopotea matatizo yako pale pale. Halafu unarudi kule wanakwambia unajua kuna mahali fulani hatukufanya sawa sawa. Niwape mfano mmoja. Mimi na mama yangu mdogo anayemfuata mama yangu alikuwa ni mtu mwenye uchumi mzuri tu, lakini hakumtegemea Mungu. Alikuwa anategemea waganga wa kienyeji. Kakitu kadogo tu kakitokea kwa mganga, kakitu kadogo tu kakitokea ameenda kwa mganga. Siku moja zikapotea hela ndani mwake kama 600,000, na alikuwa na watoto wawili wa kiume. Huyu mkubwa, Mungu nihurumie, huyu mdogo yuko hapa kwa mama, yuko hapa, akikohoa tu, nini mwanangu, lakini huyu mkubwa hampendi kabisa. Sasa fedha zilipopotea, tuhuma zote zikaenda kwa mkubwa, wewe ndio umechukua fedha zangu. Huyu mkubwa anajaribu kujitetea, hapana mama, mimi sijachukua fedha, hamna, ni wewe mwenyewe umechukua. Sasa mimi nakwenda kwa mganga. Akasema mama, we kama unaenda kwa mganga we nenda tu, ila mimi nakwambia fedha sijachukua. Na kwa sababu huyu mama hampendi mtoto wake mkubwa, ana uhakika kabisa kwamba hizi fedha amechukua huyu. Kwa hiyo akasema mimi naenda kwa mganga, kama amechukua ni huyu, mganga afanye lolote awezake, hata kama nakufa afe. Mtoto wake wa kumzaa anasema kama anakufa afe. Ana uhakika 100% kwamba huyu ndiye aliyechukua fedha. Asichokijua yule anayempenda ndiye aliyechukua zile fedha. Amekwenda kwa mganga, mganga amefanya mambo yake, akamwambia mama, kaulize vizuri watoto wako. Akasema nimeshawauliza. Si ana uhakika kwamba ni huyu? Anasema nimeshawauliza wote wanakataa. Kwa hiyo mimi nakuruhusu fanya. Nifanyeje? Mimi nataka aumwe sana mpaka macho yapofuke, halafu mwisho wake afe. Mganga akasema sawa, hakuna shida, lete ng'ombe. Kapeleka ng'ombe. Mganga akafanya mambo yake. Mtoto yule aliyekuwa anampenda kidogo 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 akaanza kuumwa, kidogo kidogo anaumwa, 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 ameumwa sana, na mwisho wa siku macho yakawa hayaoni. Si alisema kule aumwe mpaka macho yapofuke asione? Na kweli aliumwa, macho yakapofuka, akawa haoni. Ameendelea kuumwa, dakika ya mwisho ameanza kujiuliza kwamba mbona haya mambo ni yale yale niliyosema kwa mganga. Akarudi kwa mganga kwamba mganga, ninaona yale niliyosema kweli yanamkuta mtoto wangu. Mganga akasema sasa umechelewa. Umechelewa. Huyu sijui, labda nitajaribu tuone tunafanyaje. Akasema lakini nenda njoo siku fulani. Akamwambia aje saa 2 usiku siku fulani. Muda ule aliyomwambia aende ndio muda aliyokufa huyo. Sasa kwa sababu ameambiwa aende muda ni lazima aende, hata kama huyo amekufa, ikabidi aache maiti ndani aende kwa Mganga alisema njoo saa fulani. Kwa hiyo kwenda kule akamwambia sawa, sasa huyu amekufa, ili hawa waliobaki wapone, lete ng'ombe. Akapeleka ng'ombe ya pili. Peleka ng'ombe ya pili, mganga amefanya mambo yake, amefanya mambo yake, lakini huyu ameenda hajapona. Amepoteza 600,000, amepoteza na ng'ombe mbili, amepoteza na mtoto. Kwa sababu gani? Ya kutegemea miungu mingine. Yule mtoto alizikwa. Baada ya kuzikwa yule mtoto, ana binti yake. Binti akaanza mapepo, mapepo, mapepo. Akaenda tena kwa mganga. Mganga akamwambia, huyu binti huyu, haya mapepo yanataka awe mganga. Sasa kuyatoa haya haiwezekani. Kinachotakiwa ni lazima awe mganga. Sasa tunafanyaje? Inatakiwa ng'ombe. Akapeleka ng'ombe. Amepeleka ng'ombe, mganga amefanya mambo yake, ng'ombe ile imeenda. Halafu huyu uganga hajapata. Anasema mbona naona hamna chochote? Ah, unajua babu yake wa bibi yako aliuaga mke wake, halafu alizika kisirisiri. Inabidi tuondoe laana hii, inabidi ng'ombe. Mpaka leo ninavyoongea hivi, mamangu mdogo amekuwa maskini, amekuwa maskini, amepoteza zaidi ya ng'ombe 5, amepoteza mtoto, na huyu mwingine wala sio mganga. Mali imefanyaje? Imepotea. Kwa nini imepotea? Ni kwa sababu ya kutegemea vitu vingine. Ameacha kabisa kumtumikia Mungu, ameacha kabisa kumwamini Mungu. Mpaka leo ukimwambia hakuelewi kabisa. Kwa mfano mimi hatuelewani. Hatuelewani kwa sababu kuna siku moja kwenye kikao cha ukoo anaomba ng'ombe kwa bibi ili apeleke kule. Mimi nikasema, tukasema na mjomba wangu mwingine mwinjilisti, tukasema hapa kwa bibi ng'ombe haitoki kwa sababu tukitoa ng'ombe hapa unataka utushirikishe na sisi kwenye miungu yako. Sisi huko hatupo, hakuna ng'ombe ya kutoka hapa. Kwa hiyo mimi na mjomba wangu tumechukiwa mpaka kesho, kwamba sasa mambo yake hayaendi kwa sababu sisi tumekataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni picha inayoonyesha kwamba watu wanaotegemea miungu mingine wanapata hasara kubwa sana. Wanapata hasara kubwa sana. Na watu wa miungu wanachokifanya, wakishaona kwamba wewe udhaifu wako ni kutegemea miungu mingine, ili wao wanachukua mali yako, ni kukutishia. Wanakutishia kwamba hey, unajua siku ile tulifanya hiki hakikukamilika, inabidi ulete kingine. Na kwa sababu ulishaenda, inabidi utoe ili ikamilike. Unakuwa huna namna. Kwa hiyo watakutishia, mwisho wa siku unabaki kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimtumikia Mungu, ukamtegemea Mungu katika maisha yako kwa uaminifu, shida yoyote utakayokutana nayo, ukisimama mbele za Mungu kwa imani, ukamwambia Mungu nina shida 1 2 3, Mungu atakupa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo la jana tuliona anasema Mungu atawasaidia upesi wale wanaomtegemea, wale wanaomtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kujiuliza katika maisha yako, tupo hapa sisi wa Kristo tunamtegemea Mungu.
Jiulize katika maisha yako, je, unamtegemea Mungu kweli kweli? Au na wewe ni miongoni mwa watu wanaomtegemea Mungu lakini hawaachi kutegemea miungu mingine? Yaani unakwenda vyote pamoja, muda wa kwenda kwa Mungu kwa Mungu, morning glory upo, evening glory upo, halafu ikifika muda wa kwenda kule kwenye miungu mingine nako upo. Na au miongoni mwa wale wanasema mimi nimeokoka, ni mtu wa morning glory, ni mtu wa evening glory, ni mtu wa kufunga, ni mtu wa kuomba, kwa hiyo huko siji, ila semeni kama kuna mchango. Ukitoa mchango na wewe umeshiriki. Yaani hauna tofauti na yule aliyeenda kutambika na wewe uliyetoa mchango wanunue mbuzi ya kwenda kutambika, na wewe umo. Kwa hiyo kwa njia hiyo unajitenga na uhusiano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia hiyo unakuwa umejitenga na uhusiano wa Mungu. Tunapata ushuhuda huu kwa wenzetu taifa la Israeli, kwa jinsi walivyochanganya Mungu pamoja na miungu mingine, jinsi walivyoweza kupigwa. Walipigwa na maadui. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu tunapoishi na maadui karibu, tukiwa na michanganyo, ni rahisi kupigwa na adui. Ni rahisi, tunapigwa kirahisi. Halafu nabaki tunajilaumu kwamba kwa nini, mbona mimi namuomba Mungu, namtumikia Mungu, si kila siku namtumikia Mungu, kila siku namuomba Mungu, lakini kwa nini ninapigwa? Kuna mahali haujasimama sawa sawa. Kuna mahali inawezekana umetegemea miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukizungumza habari ya kutegemea miungu mingine, watu wanafikiriaga sanamu, kwamba sanamu ndio miungu mingine, au watu wanafikiriaga tu kwamba ni kutambika tu ndio miungu mingine, au kwenda kwa waganga tu ndio miungu mingine. Tunapozungumza habari ya miungu mingine, maana yake ni kitu chochote, kiwe cha duniani, kiwe cha mbinguni, tofauti na Mungu aliye hai, Mungu aliyekuumba, ambacho unakitegemea kuliko Mungu. Huyo ndio Mungu mwingine. Hiyo ndio miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati fulani najua hata pesa nayo ni Mungu. Hata pesa. Yaani wewe uko bize na kutafuta pesa, hauna habari na Mungu. Tena ukimuuliza mtu wa namna, anasema Bwana, mimi natafuta hela ili zinisaidie katika maisha yangu nipate kula. Natafuta hela ili nikiumwa nikatibiwe. Natafuta hela ili nijilinde na maadui zangu. Yaani kuna mtu anasema anajilinda na maadui zake kwa hela, kwamba adui yangu akija nitatumia pesa kwa namna yoyote kupambana naye. Huyu amefanya pesa ndio Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nasema naomba sipate majibu, kumbe wewe umefanya pesa ndio Mungu wako. Kuna mtu mwingine anamtegemea mtu fulani, yani ana kabibi fulani ndio anategemea, anaamini kila shida kwa huyu bibi, nikieleza mambo yangu yameisha. Bibi huyu amekuwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu mbalimbali, kuna vitu mbalimbali. Kuna mwingine anategemea, kuna vitu ambavyo tunategemea. Kile kitu unachotegemea kuliko Mungu, hicho kitu kimefanyika kuwa Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho hicho unachokitegemea kuliko kumtegemea Mungu ndicho kinachokufanya Mungu aondoke kwako. Yaani hiki kinamuondoa Mungu asikae kwako. Mungu akishaondoka kwako, hata ukiomba namna gani huwezi kupata matokeo, kwa sababu unakuwa kama unamjaribu tu Mungu. Yaani unamuomba Mungu akusaidie jambo fulani, wakati wewe fahamu zako na akili zako kuna kitu kingine unachokitegemea. Unakuwa kama unamjaribu Mungu. Mungu hawezi kukupa.
Na hawezi kukupa kwa sababu wakati mwingine anaweza kakupa alafu siamini kama amekupa yeye, ukafikiri ni yule Mungu mwingine unayemtegemea ndiye aliyekupa. Kwa hiyo na afadhali asikupe kabisa, mtegemee huyo huyo ili akupe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha tunayoishi tunahitaji kumtumikia Mungu, tunahitaji kumwamini Mungu, tunahitaji kumtegemea Mungu siku zote za maisha yetu. Mambo hayo matatu ndiyo yanayojenga uhusiano kati yetu sisi na Mungu. Amen. Tusimame na kuomba. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Baba mwenye enzi na rehema, tunaliinua jina lako, tunalitukuza, tunakusifu, tunakushukuru kwa ajili ya maneno yako ambayo Bwana unasema nasi siku zote za maisha yetu. Huachi kutufundisha yanayotupasa kufanya ili tuweze kuendelea kujenga uhusiano uliopo kati ya sisi na we Mungu wetu. Neno lako linatufundisha ya kwamba tukifanya dhambi, dhambi zetu zinazofanya zinatutenga mbali na uso wako.
Maana kiu yetu wako na sisi kiu ya
Hata tukiomba hauwezi kusikia, hauwezi kutujibu kwa sababu dhambi zimefunika ili maombi yetu yasifike mbele za uso wako.
lakini Bwana ninaleta njia za ninajua wakati mwingine ninakutenda dhambi ambayo yamkini hata mkono wako unausema, lakini Bwana ninasogea madhabahuni, maana ninajua neno limeandikwa wana wa Israeli ambavyo Bwana walikuja wakati
Turehemu Mungu, tuhurumie, utusamehe ni kwa sababu ya udhaifu wetu wa kibinadamu. Tunakuomba Bwana, kwa Roho Mtakatifu wako na kwa nguvu zako utusaidie Mungu, tutie nguvu, tutie moyo, tuimarishe katika kuishi kwetu, tukuamini na kukutegemea na kukutumaini wewe maisha yetu yote, pasipo kutegemea vitu vingine vyovyote vilivyoko duniani.
wao pamoja nao. Kumbe Bwana umeshawaacha nami yamkini wakati mwingine niacha Bwana wa Bwana, lakini Bwana ninaachilia damu ya Yesu wa Nazareti Ninaomba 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 niache wala bali neema yako na baraka zako zikae pamoja nami.
Hata kama tunakutana na vitisho mbalimbali ambavyo mwovu adui ameweka mbele yetu, anatutishia, akitutishia kwamba hatutafanikiwa, akitutishia kwamba hatuwezi kufika mbali, akitutishia kwamba hatuwezi kuona baraka zako. E Mungu, sisi tunaendelea kutegemea na kutumaini wewe siku zote za maisha yetu, tukijua ya kwamba, tukiwa na uhakika kwamba tukikutumikia wewe kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote, hakika Bwana huwezi kutuacha.
Ninakuomba usiniache, ninaomba mkono wako ukae Mungu neema yako ikawe juu yangu, ili Bwana usiniache katika nyakati za giza. Ninaomba Bwana ukanipe nguvu ya kutumaini, ya kumtegemea, ya kukucha wewe Mungu.
Hakika Bwana utakuwa nasi katika maisha haya. Ndivyo tunavyoomba Mungu, usituache. Mungu, endelea kuwa pamoja nasi.
Ninatumaini chini yako, nami naomba Bwana ukanipe neema ya ili
Mungu, endelea kututunza, endelea kutupigania Bwana, endelea kutuongoza na kutushika kwa mkono wako katika kuishi kwetu, tusikose njia yako.
hata nao
Tusije tukafanana na wale ambao wanachanganya Mungu pamoja na miungu mingine, bali sisi tukawe na wewe Mungu peke yako, uwe Mungu peke yako, wewe Mungu uwe peke yako kwetu, na sisi tuwe peke yetu kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
ninaomba neema na ukaachilie kibali. Ninapenda inue bendera ya kipepo ya kichawi ambayo yamkini kitu ya kusumbua. Ninafuta kwa mamlaka ya ninaachilia neema na damu yako Baba wa mbinguni.
Tubariki Mungu, tutunze, utulinde, utushike kwa mkono wako katika kuishi kwetu.
Wewe ndio tegemeo na wewe ndio kimbilio langu, nami ninakukimbilia wewe, kwa maana Bwana ninahitaji katika kazi ya mikono yangu, ninahitaji nguvu.
Tuishi kwa matumaini, tuishi kwa kutegemea wewe pasipo miungu mingine, maana miungu mingine inaweza kutufanya sisi tukaanguka, inaweza kutuangusha, inaweza kutuondoa katika tumaini lile ambalo tunakutegemea wewe.
Ninaomba ukanipe neema maana umesema unatengeneza njia nami Bwana sioni njia pasipo wewe kuingia.
E Mungu, tunakusihi kwa uweza wako na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ukatutenge na kila miungu, ukatutenge na kila dhambi, ukatutenge na kila madhabahu ambazo zi kinyume na mapenzi yako, madhabahu za miungu ambazo adui wamezijenga madhabahu na kukusudia kutoa kafara na kutoa dhabihu kwa kutunuia mabaya, kwa kutunenea mabaya, kwa kutukusudia mabaya, wakikusudia sisi tuweze kuangamia.
Mungu, ninakuomba ukanitengenezee njia. Ninasogeza mada mbele ya madhabahu yako. Ninajua Bwana ni kwamba umemuinua Yesu ili aweze na ni Mungu kwa kuwa Mungu Mungu maarifa, ninalituma neno la maarifa ikaende kuondoa hofu, ikaende kuondoa kila yale ambazo zinainuka juu yake.
E Bwana Mungu, tushike kwa mkono wako ili tusiangamie, ili Bwana ukaonekane kwamba wewe ndiwe Bwana wa mabwana, wewe ndiwe Mungu wa miungu.
Ninafuta kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana kuweza kutenda sawasawa na mapenzi yako, kuyazika na isipate kizuizi chochote katika jina la Yesu, kuanzia wako tawala Bwana ikapate kibali.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu aliye zaidi yako isipokuwa wewe. Ni wewe Mungu peke yako. Utusaidie Bwana, utushike, ututunze, utulinde, utuongoze kwa mkono wako katika maisha haya tunayoishi Bwana, tuweze kuendelea kuona baraka zako, tuendelee kuona nguvu zako katika maisha haya.
Ninamweka mikononi mwako ninaomba Bwana ukamtendee, kwa maana yeye ndiye anayekuonyesha pointi ya mwisho ya kufanya. Mungu, maana umemuinua kwa ajili yangu, nami nina imani ya kwamba Bwana unaenda kunipa maarifa ya kuzilinda zile barua na kutenda, na hata inapokuwa inaenda kupata kibali katika jina la Yesu, maana najua barua yangu haitapata na itaenda kupatikana zaidi
Mungu ukitushindia, Mungu ukitupigania, Mungu ukituongoza. E Bwana, tupe mafunuo mapya siku zote za maisha yetu. Endelea kutufunua, endelea kujifunua kwetu. Kuna wakati fulani haimkini tunaweza tukaabudu miungu mingine pasipo sisi wenyewe kujijua kwamba tunaabudu miungu mingine. Wakati fulani tunaweza tukafanya iliyo kinyume na mapenzi yako pasipo Kujua kwamba sisi tunafanya mapenzi yako.
ambayo Bwana sina uwezo wa Mungu, ninakuomba neema yako ukajidhihirishe.
E Mungu, tunaomba endelea kujifunua kwetu. Tunaomba Mungu endelea kujifunua, utufunulie na maarifa mapya, utufunulie na uelewa mpya wa kuweza kuelewa ni nini Mungu, wa kuweza kuelewa ni nini miungu mingine, ili tupate nafasi ya kukutumikia Mungu wewe peke yako na kukuabudu wewe peke yako, pasipo kuabudu vitu vingine vyovyote.
Ninaomba Bwana mkono wako ukajidhihirishe. Ninaomba neema yako ikajidhihirishe, ambayo nyuma ya yake na maarifa mapya ili akaweze kutenda. Baba, ninakushukuru kwa neema. Tazama ni jioni nyingine tena, nami ninasogea madhabahuni mwako juu ya maombi yangu Bwana, nikijua kuwa e Mungu, ninakuomba ukanikumbuke, maana nami imani ya
Katika maisha tunayoishi, tunapoendelea kutegemea na kutumaini wewe, adui zetu wanachukia. Wale wanaokusudia kufanya yaliyo mabaya mbele za uso wako wanatuchukia tunapozidi kukutangaza nguvu zako, tunapozidi kutangaza uweza wako, tunapozidi kutangaza nguvu zako, wakiamini kwamba miungu ina nguvu kwao.
nami imani yangu ninajua itakayo Baba, ninakuomba unikumbuke, maana Ibrahimu anasema nifanye nini nipate kujua kama leo hii?
E Mungu, na hivyo hawataki kusikia habari za Mungu wetu, hawataki kusikia habari za ukuu wako.
Nami Bwana ninasogea madhabahuni mwako, yamkini yapo nitakayokutenda, Bwana ukanikumbuke.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuomba Mungu ukajifunue kwetu, ukajidhihirishe kwetu, dhihirisha na nguvu zako katika maisha yetu, ili katika kuishi kwetu ionekane Bwana umetupa nguvu na uweza, umetupa mamlaka ili kuweza kupambana na kila adui, ili kuweza kutupigania dhidi ya kila muovu, kutupigania dhidi ya kila adui anayejiinua katikati yetu, ili ukuu wako upate kuonekana, ili nguvu zako zipate kuonekana hata kwa wale wasiokuwa na imani ya kuamini kwamba wewe ni Mungu, Mungu mwenye nguvu, wapate kuona kwa macho yao, wapate kuona kwa macho yao nguvu zilizopo katikati ya Mungu watumishi wako, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
E Mungu, ninakuomba ukaseme nami, ikiwa Bwana kuna jambo ambalo ninahitaji kutenda katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kila makusudi, ninakwenda kinyume na kila matamko ya shetani ambayo yalitamkwa kinyume na mpango wako. Ninafuta na kwa jina la Yesu. Niomba neema yako na baraka zako zikawe pamoja nami. Ninaomba mkono wako ukawe juu yangu Bwana, ukaseme nami, nami nipate kuisikia sauti yako, maana ziko sauti nyingi ambazo zinainuka, lakini sauti yako ninafuta, ninafuta na kutengua kwa jina la Yesu. Ninaomba neema yako Baba, ninafuta na kutengua kwa jina la Yesu.
Tubariki Bwana hata jioni hii, tutazame Mungu kwa jicho lako la huruma.
Ninaharibu, ninatengua kwa jina la Yesu, nikiomba neema na baraka zako zikae pamoja nami, ili nami nikauone mkono wako, ili nami nikaseme neema yako maana umesema wewe ni Mungu
Tazama kila mmoja wetu anavyoleta haja zake katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukatutendee kila mmoja mmoja sawa sawa na mapenzi yako, kwa jinsi ambavyo umekusudia kumgawia kila mmoja sehemu yake.
wewe ni Mungu usiyeshindwa na wewe ni Mungu wote wenye nguvu.
E Mungu, tunakusihi kwa nguvu zako ukatujalie hata afya njema katika kuishi kwetu, tuishi tukiwa na afya, maana kuwa wagonjwa inakuwa ni changamoto, kuwa wagonjwa inaonyesha udhaifu, kuwa wagonjwa inaonyesha kukatisha tamaa na kurudi nyuma.
Ni jambo gani usiloliweza? Nami imani yangu na maombi yangu ambayo nayaleta mbele zako Baba, wewe haushindwi. Ninakuomba ukanikumbuke. Mungu, ninaomba ukajidhihirishe kwa familia yangu, nikujue ya kuwa wewe ndiye unayetenda kila jambo, maana wengine wanaishi juhudi zao ndivyo zitakavyowatosha, lakini Bwana wakujue ya kuwa mkono wako unaomba ninaomba ukaachilie neema juu yao, achilia neema
E Mungu, tunapokuwa na afya, tunapokuwa na nguvu, tunakuwa na ujasiri hata wa kuweza kusimama mbele za uso wako na kuushuhudia ukuu wako na kueleza ukuu wako katikati ya maisha ya watu wako. E Bwana, utubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tubariki sisi pamoja na watoto wetu, tubariki sisi pamoja na jamaa tunaoishi nao huko majumbani.
achilia neema hata ya biashara zao na kazi ya mikono yao kwa siku za karibuni.
E Mungu, tuweze kuona baraka zako, tuweze kuona nguvu zako. Kwa njia ya baraka zako zikapate kufanyika kuwa ushuhuda hata kwa mataifa, hata kwa watu wengine ambao hawakujui Mungu, wapate kukujua wewe kwa njia ya matendo yako makuu ambayo unayatenda katika maisha haya.
Mungu, achilia neema ili ukaweze kutimiza mema katika jina la Yesu. Ninafuta kila madhabahu
E Bwana, hata jioni hii tunapokwenda kutawanyika mahali hapa, Bwana utulinde, utuongoze.
roho za unabii, roho za roho za ambazo zimeshindwa, ninapiga na kwa jina la Yesu.
Bwana utushike kwa mkono wako, nguvu zako ziendelee kuwa pamoja nasi, nguvu zako zitembee pamoja nasi hata tuweze kufika kwetu salama.
Mungu, ninaomba neema yako katika baraka ambazo umeachilia juu yangu.
E Mungu, tunakushukuru kwa neema yako.
Ninaomba neema yako ukajidhihirishe katika Mungu, ukajidhihirishe katika jambo,
Tulivyokuja hivi Bwana, hatujaja mikono mitupu. Tumebeba na sadaka mikononi mwetu kama alama ya shukurani ya kukushukuru we Mungu wetu kwa ajili ya matendo yako makuu unayotenda katika maisha haya.
ambazo Bwana ninaomba ukajidhihirishe baraka
Sadaka tulizobeba zipate kuwa baraka, zipate kuwa baraka katika maisha yetu, na zipate kuwa baraka kwa namna ya kutumika.
ninaomba Bwana ukajidhihirishe. Tazama Bwana, ninajua uanze katika ardhi ninaomba wewe Mungu, ninakuja madhabahuni kwako ya ninapotafuta hela Baba nikaweze kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Sadaka zetu zipate kutumika katika madhabahu yako kwa ajili ya kutunza na kuhudumia shughuli ya uenezaji wa neno lako katika maisha haya tunayoishi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, ninakuja madhabahu yako ili Bwana nikazidi kukutumikia sawasawa na mapenzi.
Na kwa njia ya sadaka, e Bwana, tunaambatanisha pamoja na maombi haya tunayozungumza mbele za uso wako, ili Bwana uweze kututendea.
Mungu, ninakushukuru, ninaomba Bwana ukaseme nami.
Tunajifunza kwa huyu mtumishi wako Samueli alipoambiwa aombe kwa ajili ya taifa la Israeli wasije wakapigwa na Wamisri, ili waweze kuokolewa.
Ninajua Bwana mimi ni mdhaifu na ninajua ninasogea madhabahuni mwako, maana yako mengi ambayo nimetenda, ambayo mengine yamekuwa ni ya maombi yangu. Baba, ninaomba toba na ninaomba rehema yako iwe katikati.
Bwana, Samueli alipokuja mbele za uso wako alikuja pamoja akiambatanisha na sadaka ya kuteketeza kama sehemu ya maombi aliyoambatanisha, ili wewe Mungu uweze kuifanya sadaka hiyo kuwa manukato kwa ajili ya kuwaokoa taifa lako Israeli.
Roho za magonjwa, roho za magonjwa ambazo zinapita katika ninafuta kwa moto kwa jina la Yesu, maana najua mengine ni mapanga ya kifalme, mapanga ya shetani. Nami ninaachilia damu ya Yesu, ninaosha
Ndivyo Mungu, hata sisi katika maisha haya tunakuja na sadaka mbele za uso wako Bwana, ukazifanye sadaka hizi kuwa manukato katika maisha yetu, zikapate kufanyika kuwa ukombozi, zikatukomboe katika maisha haya, zitukomboe katika hali ya dhambi, lakini pia zitukomboe kulingana na maadui ambao Bwana tunakabiliana nao katika Maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tubariki sisi sote jioni ya leo, tuweze kuendelea kuona utukufu wako, tuweze kuendelea kuona nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
ambayo Bwana yamkini imepita siku ya leo ninaachilia damu ya Yesu, nguvu ikaende kutendeka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana, kwa maana unaenda kila lango lililokatwa kinyume na mpango wako
Utukufu na heshima ni vya kwako Mungu wetu, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada hii. Mungu atubariki sisi sote ambao tumeweza kushiriki, na Mungu akatutendee kila mmoja wetu sawasawa na haja ya moyo wake. Basi kwa wale waliojiandaa kwa sadaka, karibu kwa kutoa sadaka, na Mungu atubariki.
Niguse.